Residents of Boito village in Rongai, Nakuru County, are living in fear following the death of a middle-aged man who was allegedly mauled by an unidentified wild animal. The victim, Geoffrey Yegon, was killed a week ago, yet the animals continue to roam the area, particularly at night. As Ken Gashui reports, the incident has disrupted daily lives, with residents retreating to their homes early to ensure their safety.
It is at this spot in Boito village, Rongai, Nakuru County, where the late Geoffrey Yegon met his untimely death after unknown wild animals mauled him to death. The body was found badly mutilated in the middle of the road. Yegon is said to have been walking home alone when he was ambushed by the animals.
So wakati alipokuwa akienda kibarua yake asubuhi, ndiposa akampata pale na akakuja akaanza kuamsha watu, sababu ilikuwa mwendo wa saa 11:30 wa asubuhi. Alikuwa amekulwa huku yote, masikio hakuna, imemfungua huku na imetoa ngozi yote, macho huku yote ni mbaya kabisa.
Ilikuwa uchungu mpaka leo, hata nikikumbuka huyo kijana vile alikuliwa, kitazama hata hiyo picha tu ili kujie kwake silali.
The incident has left the residents in great fear of imminent attacks from the animals, which are said to be hiding in thick plantations, only resurfacing at night when some of the residents have encountered them. And now, men, women and youth are arming themselves with makeshift weapons, desperate to protect themselves.
Mnyama ilipita hapa na jana saa 5 tu kulala mpaka asubuhi na vijana.
Na usipoenda kibarua saa 12 utafutwa kazi na mzungu ama na mwenye amekuajiri. Which means kuna watu wataanza kupoteza kazi kwa sababu ya uoga. Number 2, kuna watoto wanaenda shule, wamekuwa wakienda tuition asubuhi, wanaruka hiyo mtu mahali mtaenda kuona mahali alikuliwa. Nani atakuwa anatoa mtoto yake asubuhi?
The incident was reported to the police and the Kenya Wildlife Service. However, the specific animals responsible for the attack remain unidentified.
The following day tulienda tukakutana mochari, wakuja wakaangalia, wanasema ni mnyama mkubwa, inaweza kuwa ni either mnyama kama fisi ama chui.
Hatukujua ni mnyama gani, lakini baadaye tukaambiwa ni mnyama ambao ni hatari.
James Kilela, KWS officer in Nakuru County, confirmed that a report of the attack had been received and efforts to identify and trap the animals is underway. However, some residents feel the measures being taken are inadequate.
Hao wenyewe wamesema si umbwa, ni mnyama yao. Na kwa vile umeona mnyama yao yenu wamewasumbua, why can't you trace na mkuje mchukue? Wamesema ati mkiona msiue, mtuite. How will you call some? Sasa jana tumeona usiku, tungeita hiyo mnyama amesimama hapo barabara, si imeenda. So what we are asking, ile tunaomba ni kwamba wako na resources, wa mobilize resources, wakuje watafute mnyama yao in any other means na wakuje wachukue.
Ken Gachuhi, KTN News.
Now, with less than 12 hours